Serikali imewekeza fedha. Kila mwaka tunatenga 10% ya mapato yetu ya ndani ambayo yanakusanywa kupitia halmashauri zetu, na fedha hizi naamini mnazifahamu, zimekuwa zikitengwa kwa mgawanyo wa 4% kwa ajili ya wanawake, 4% kwa ajili ya vikundi vya vijana na 2% kwa ajili ya vikundi vya watu wenye ulemavu. Rai yetu tu muendelee kuvitumia kuweza kujijengea uchumi wenu, lakini pia kuendelea kuongeza mtaji wenu ili hatimaye muweze kukua na msiendelee kuitegemea mikopo hiyo halmashauri, kwa sababu tunajenga wale ambao ndio kwanza wanaanza zaidi. Kwa rai yangu kwenu, mmeelezwa programu nyingi ambazo tayari serikali imeziwekeza kwa ajili yenu. Zitumieni, jiamini, uliza kwa waliofanikiwa, na ni imani yangu nawe utaweza kupiga hatua na kuendelea kujiajiri.
Tumetoa tangazo la mikopo kwa ajili ya kina mama na vijana wanaofanya kilimo. Una shamba lako, una changamoto ya maji, unataka uchimbe kisima, sisi tunafanya kwa niaba ya Watanzania ili Mtanzania huyo aende kushiriki kwenye kilimo chake pasipo changamoto yoyote. Tunajipanga kutengeneza ajira zaidi ya milioni 3. Na shabaha yetu kubwa ni katika kundi hili la vijana ambao kupitia programu hii mtasaidia sana pia kukuza sekta ya kilimo, sababu nyie ndio nguvu kazi kubwa sana tulionayo hapa nchini Tanzania.
Tumejifunza namna gani ambazo tukatengeneza ajira sisi kama sisi. Kwanza nikianza moja kwa moja katika kilimo, naamini kwamba kilimo hakiwezi kufanywa na watu ambao wanasoma kilimo tu. Muda mwingine inabidi gamba ama cheti kiweka kabatini, fanya kazi, tengeneza fursa kwako mwenyewe, usikae mtaani na cheti chako ukisubiri kuajiliwa. Jitengenezee ajira ili uweze kuwa moja kati ya mtu ama kijana ambaye unaweza serikali ya Tanzania kufikisha ajira mbali kwa vijana, usisubiri mpaka kuajiliwa.
Azam TV, burudani kwa wote.